Naomba niseme jambo moja ambalo yawezekana baadhi yetu tusilipende. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, hamtaki mkubali msikubali, nasema. Namshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nimekaa naye kwenye vikao vingi vya kutafuta maridhiano ya taifa hili. Yawezekana miongoni mwetu akanyanyuka yeyote kukebehi, hata nipindisha msimamo wangu, kwa sababu unachokisimamia na kisimamia kwa niaba ya nafsi yangu binafsi na kwa niaba ya nafsi ya taifa langu. Mnyonge nini? Mnyonge? Mnyongeni haki zake. Mimi bila kificho nasimama mbele ya jamii ya Mwanza na mbele ya dunia kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo alikuwa mvumilivu kwenye vikao vingi mfululizo tulivyofanya naye, nikimshawishi atambue kwamba nchi inahitaji maridhiano. Huyu rais akakubali maridhiano. Ndugu zangu, watu wenzetu wa upande wa pili wa shilingi wako kwenye fursa, wanatamani maridhiano yasifanikiwe kwa sababu wao ndio ambao wanafaidi maridhiano. Yaani wanafaidi maisha nje ya maridhiano. Madam President alisimama kuiunga mkono hoja za Chadema dhidi ya chama chake, alafu unakutana na wanachama wa Chadema wanamuona Madam President alikosea. This is madness. Ili naliomba niliweke wazi, ninamsifu na mpongeza Mheshimiwa Samia Hassan kwa namna ambavyo alikubali hoja za Chadema na akasema, jamani, Mheshimiwa Mbowe, tutafute utaratibu na utamaduni wa kukubaliana. Huyu rais akakubali nilichompendekezea kwa niaba yenu wote watu wa Chadema. Alafu eti kuna watu wanataka nimtukane rais huyu. I will never do that. Kwa hiyo sina shida ya kumpongeza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Alipoona ulazima huo akaukubali, akaniambia, Mheshimiwa Mbowe, twende mbele, hili tulikubali. Na nalopenda kuambia wanachadema, wakati ninyi mliona kwamba kuna ugumu upande wenu, upande wa Chama cha Mapinduzi ulikuwa na ugumu kuliko upande wa Chadema, kwa sababu wenzetu wa upande wa pili wanajua maridhiano yoyote ya kisiasa yanakwenda kuidumaza na kuiua Chama cha Mapinduzi. Sasa mimi kamanda wenu napoweza kuwa mshua, nikaweza kumsuka CCM na mama na serikali yake wakubali kwamba jamani, sikilizeni, acheni mambo ya noma. Yaani ninyi.